Naam, Collins Giringi hapa, niko na mwenzangu atajitambulisha,
Kabisa. Mimi najulikana kama Daniel Go, mtoto wa mjomba MC Go.
au sio?
Kabisa.
Na cha msingi na sekondari ni kwamba siku hii ya leo tuko katika chuo cha Mombasa, yani Technical University of Mombasa. Leo hii kunani?
Kabisa. Kulikuwa na tunasema mchango na pia ibada ya wafu kukumbuka aliaga dunia, alikuwa rais wa Technical University Mombasa, anajulikana kama Beast. Wengi wanamjua, amezungumziwa sana. Solo hiyo alikuwa ameletwa shule kwa agaga shule na pia mchango kufanyika. Hivi sasa kuna viongozi wengi wamekuwa hapa, makina PS wote Fikirini, kina Vede Omolo. Na pia tunazungumzia gavana Mombasa pia amekuwa hapa. Mambo mengi yamefanyika, mchango umefanyika hivi sasa basi ni kama ni hatua tu za mwisho mwisho, kama cameraman anavyomulika baadhi tu ya watu ambao wanazidi kuangalia mwili kwa mara ya mwisho, mwili uweze kurudishwa kule kwenye hifadhi ya maiti Pandya Hospital.
Naam. Naam. Na mtazamaji, usichokifahamu ni kwamba Elvis Otieno alikuwa kiongozi wa chuo hiki cha Mombasa, yani Technical University of Mombasa, na amefanya kazi kuntu yenye tajriba hali ya juu. Leo hii ilikuwa ni sherehe yake ya mwisho ambapo wanafunzi na wakazi wa Mombasa kwa ujumla wameweza kufika kwa ajili ya kumpa heshima yake ya mwisho. Elvis Otieno alikuwa kiongozi, alikuwa shupavu, na siku hii ya leo imekuwa siku njema kwa viongozi akiwemo gavana Mombasa Abdulswamad Sheriff Nassir, ambapo pia kumekuwa na waziri Fikirini Jacobs ambaye alikuwa rais wa chuo cha Pwani.
Kabisa.
Amekuwepo pia Raymond Omolo, huyu pia naye ni waziri kwa sasa, na viongozi wengineo wengi akiwemo msimamizi wa eneo hili la Mvita, namzungumzia Machele, ameweza kufika. Kameraman wangu, naomba tu uelekeze kamera kwa wakazi waone kwamba leo hii kulikuwa na mchango, na si mchango tu bali ni mamilioni ameweza kutoka. Hata Rais William Ruto mwenyewe ameweza kutuma risala zake za rambirambi kupitia PS Fikirini Jacob na milioni yake moja kwa ajili ya mchango. Gohu, sema neno tu kuhusiana na kifo cha Beast, ungesema nini kuhusiana na kuondoka kwake Elvis Otieno?
Nadhani ni pigo kubwa si kwa chuo hiki tu bali kwa pwani na pia kwa Kenya nzima. Ni kiongozi ama ni kijana ambaye alikuwa anainukia vizuri, wengi wamemzungumzia hadi rais mwenyewe pia ameweza kumwangazia katika mitandao yake ya kijamii. So ni kijana ambaye ni pigo kubwa kwa sisi wanafunzi hasa wa TUM na pia wanafunzi wote wa vyuo vikuu vyote, tunazungumzia East Africa na pia Afrika na hapa nchini Kenya. Ni pigo kubwa sana na Mwenyezi Mungu atakuwa anaturehemu kwa sababu hakuna kila kitu lazima kina mwanzo na mwisho.
Na mwisho.
Leo ilikuwa mwisho wa Elvis kama Beast, ndio itabidi tukubaliane na matokeo, itabidi kusonga mbele.
Na mtazamaji, alivyosema mwenzangu Gohu ni hivyo basi, Mwenyezi Mungu alitupa na yeye ndo amechukua. Ni siku ambayo sasa imekuwa ya kutazama mwili kwa wanafunzi pamoja na viongozi kufanya michango kwa ajili ya kusaidia familia kwa wakati huu mgumu wanaopitia. Mbali na hivyo ni kwamba mwili utaweza kuzikwa tarehe 8 ambayo ni juma lijalo, siku ya Jumamosi kule Kisumu. Familia na pamoja na comrades, nazungumzia wanafunzi wa chuo hiki cha Mombasa, wataweza kusafiri na usafiri tayari umeweza kutajwa paramanja kwamba gavana wa Mombasa Abdulswamad Sheriff Nassir ataweza kusimamia usafiri na wengineo wengi ambao watafika kule kwa ajili ya kupeana heshima ya mwisho kwa aliyekuwa rais wa chuo hiki cha TUM, nazungumzia Elvis Otieno.
Ameweza kusimamia.
Mungu aeleze roho yake mahali pema peponi alipochagulia. Kutoka kwangu Presenter CK. Mwenzangu atatamatisha.
Pia mimi ndu ningependa kushukuru hasa wote ambao wamefika haswa viongozi wamekuwa wengi hapa. Sina mengi pia nisema asante sana. Na pia mwili kama alivyosema mwenzangu usiku hata si wiki juma lijalo, juma hili tu Jumamosi itakuwa nazikwa kule kwao Kisumu.
Naam, juma hili tu. Naam. Kisumu.
Kutoka kwangu mimi sina la ziada, anajulikana kama Daniel Go mtoto.
Kumbuka pia kameraman wetu Paula JR.